Sijui ni mwache wache. Kijana amenionyesha kiburi mingi huyu.
Bana bro, na saidie tu.
Eh? Sawa, sawa daktari. Nilikwambia mimi sina bad blood, nikirudishiwa vitu zangu kila mtu namfungulia. So daktari, ukinipa command pia mimi nitamfungulia.
Unajua bado ni wewe uko na command, unaweza mguza,
Oh, bado iko tu sawa.
unaweza mwachisha.
Juu lakini hakuwa muungwana.
Eh? Unafilaje? Eh?
Bro, hizo. Chukua, chukua, chukua vitu zako.
Ah, nimechukua.
Chukua, chukua, chukua vitu zako.
Nimechukua.
Sidai, chukua kila kitu yako, chukua.
Na by the way bro, iwe funzo.
Hebu tusonge hapa hivi.
Iwe funzo.
Tusonge hapa.
Eh? Sikwange na hiyo roho msee, haipelekangi mtu mahali.
Sawa basi, pole baba.
So acha tusikie kutoka kwa daktari. Daktari tusonge tu hapa hivi.
Sawa.
Daktari atupe.
Kusema ukweli sikuwa ifikiria nitahitaji usaidizi kama hii ya leo yenye daktari amenipatia. But kenye naweza sema ni namba ya daktari saa hii ni speed dial. Inakuwa speed dial in case ni need tena. Ai.
Hello, hello guys. Welcome to JM Show. So tunangojea Henry, alikuwa amekomandiwa aende kuleta title deed. So we are waiting for him. Na daktari, by the way, umefanya kazi mzuri.
Hiyo ni baadhi tu ya kazi yangu. Nilikuwa nimekwambia hapa sibanduki. Ukiona na pia ni unajua mimi nimejinyima nikasema wacha nikuje angalau kijana wangu Joel apate haki yake. Na nimeshukuru sana pia wewe kwa kunijulisha. Nimeacha shughuli zangu zile zingine nikasema hizi hazina maana, wacha nikuje nishughulikie hii kwanza.
Wacha tusikie mama Suna Su, mnasema aje?
Hatuna cha kusema, tushawarudishia vitu vyenu.
Sharudisha, wametutesa, tumekubali, sawa.
Kwani huo ni uchawi ama ni nini kwa mnatufanyia?
Kwani kiburi ilienda wapi? Unajua? Hey, yeah.
Msimtese huyo kijana wa watu, akiwapata itodi mwacheni. Si tumeshawaambia.
Na ni kama kijana. Hebu hata ndio huyo, hebu angalia venye anakuja. We.
Eh? Piga deni.
Jamani, msameheni daktari, mbona wafanya hivyo? Wewe muungwana. Msameheni.
Ah, hii ndio kiburi sasa hii.
Kiburi imeisha. Hilo
Henry.
Daktari ndio hii. Daktari nimeleta, daktari. Nisaidie, nifungulie daktari.
Hiyo title deed si yangu.
Nifungulie daktari.
Pea mwenyewe.
Nifungulie.
This daktari anasema si yake.
Nifungulie.
Si yangu.
Nifungulie.
Leta.
Nimeileta ndio hii.
Nipe vizuri.
Shika bro, shika, shika, shika please.
Eh?
Yeah.
Uko sure ni hii?
Shika, ni hiyo, ni hiyo, hakuna ingine.
Bro confirm.
Hakuna ingine.
Mbona hivyo?
Hakuna ingine bro.
Acha ni confirm number.
Nifungulie bro tafadhali.
Wacha ni confirm.
Nifungulie, nifungulie, naumia, naumia.
Si ungoje ni confirm.
Ni hiyo, sikudanganyi, ni hiyo, nyumba ni yako, title deed ni yako, kila kitu ni yako bro.
Eh.
Ni hiyo.
Chukua.
Ni
Hebu tupe daktari pia ya confirm kama ni original.
Eh, ni
Daktari. Daktari jamani, mwacheni.
Ngoja daktari lazima nipe command.
Naona iko sawa. Naona title deed iko sawa
Lazima daktari anipe command.
Andrew, usijali utapona tu.
kabisa. Sasa ni majina tu ataenda
Kwani kiburi tena imeisha?
Ujali.
Nawe nyamaza.
kubadilishiwa.
Bro, nisamehe.
Maana
Wacha tusikize daktari.
majina walikuwa wameweka majina yao.
Bro, nisamehe tafadhali, nikurudishia.
Sasa najua baada ya hapa itakuwa kazi rahisi sana kubadilisha majina.
Oh.
Ni majina ndo si yake.
Eh.
So iko sawa.
Iko sawa.
Anaweza fungulia Henry sasa.
Eh? Sijui ni mwache wache. Kijana amenionyesha kiburi mingi huyu.
Bana bro, na
Eh? Sawa, sawa daktari.
saidie tu.
Nilikwambia mimi sina bad blood, nikirudishiwa vitu zangu kila mtu namfungulia. So daktari, ukinipa command pia mimi nitamfungulia.
Unajua bado ni wewe uko na command, unaweza mguza,
Oh, bado iko tu sawa.
unaweza mwachisha.
Juu lakini hakuwa muungwana.
Eh? Unafilaje? Eh?
Bro, hizo. Chukua, chukua, chukua vitu zako.
Ah, nimechukua.
Chukua, chukua, chukua vitu zako.
Nimechukua.
Sidai, chukua kila kitu yako, chukua.
Na by the way bro, iwe funzo.
Hebu tusonge hapa hivi.
Iwe funzo.
Tusonge hapa.
Eh? Siwaiongelesha mtu tena vibaya hivyo kwa mali amefanya kazi akasweat, akapata. Sikwange na hiyo roho msee, haipelekangi mtu mahali.
Sawa basi, pole baba.
So acha tusikie kutoka kwa daktari. Daktari tusonge tu hapa hivi.
Sawa.
Daktari atupe mwelekeo. Daktari. Yeah.
Unajua leo niko na furaha sana. Maana kijana wangu Joel hatimaye amepata kupata vitu zake. Na unajua ninapofanya kazi mtu akifanikiwa kupata ama Kurudi kwa hali yake.
Unamsikiza daktari? Hebu asonge songe hapa.
Mimi lakini Jeff, mimi nataka kumshukuru daktari sana. Daktari, I'm so appreciative. Sitadanganyana. Bila wewe mimi sijui venye ningewahi pata vitu zangu, vitu na deserve, vitu nimewakia. But kazi yako ni safi. Mi nimeappreciate sana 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 daktari. Mi nakushukuru. We ndio ule wanasemanga, we ndio ule msee. We ndio huyo msee sasa daktari.
Umegonga ndipo leo.
Wewe ndio wewe.
Wacha tusikie mama, unaweza sema nini? Unaweza ambia nini daktari?
Mi naomba tu msamaha daktari, tusamee, ilikuwa tu ni yani tamaa, tunaelewa, lakini tusameeni, tumeshamrudishia kila kitu chake, hatuna maneno.
Sahi hata mnaweza omba hadi forgiveness. It is funny na venye mlikuwa mnajichechemua, lakini kwa daktari I am very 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 much appreciative. At least ndugu yangu amepata justice yenye ana deserve.
Acha tusikie.
Amesafa, lakini kazi yako ni safi. Tunashukuru sana.
Daktari.
Unajua hata ukiwa na kiburi ukapata adabu, hiyo kiburi lazima itashuka. Sasa walikuwa walionekana wakiwa na kiburi, sasa hisi unaona venye kiburi imeishuka. Ndio maana sahii anaongea akiwa mpole.
Lakini niko na swali daktari. Mambo ya ile panti walikuwa wamesema wamenifunga, sitapata pesa, sitapata wasichana wengine. Hiyo part itakuwa sawa? Unajua ni vizuri kujua pia.
Usijali.
Tujue way forward.
Usijali, mimi nitakuwekea kinga na alafu utarudi kwa maisha yako kama ulivyokuwa unaishi kama kawaida. Hakuna kitu mbaya itakufanyikia tena wala unaona pia walikuwa kuna venye walikuwa wamekufunga, kuna mwanamke unaweza ukaenda na yeye labda, lakini nitakusaidia, nitakushughulikia.
Wacha tusikie kutoka kwa Su. Su, mambo. Unaona aje?
Ambia hapa nilipo mimi nimetulia tu. Ya kwanza naomba msamaha, tuliwakosea jamani, umetufanyia maneno, sisi hapa hatuna mengi. Kwa hivyo mambo yako, vitu vyako vyote unavyo. Lakini pia siwezi kataa, unajua nilikuzalia watoto, kakulelea, sasa ushapata vitu vyako baba.
Su.
Waweza labda kunipongeza, sijui kunaambia oh, asante.
Kwani babe tena unataka kuniruka?
Ah, si hivyo beba. Sasa unajua tusharudisha mali.
Kwa hivyo mimi ulikuwa unanitumia tu.
Sasa si hivyo babe.
Kwani mali ulikuwa unataka?
Ah, si hivyo.
Su.
Sasa unajua
Wanasemanga once bitten.
Waweza hata naambia pongezi, unaambia asante, nilikuzalia watoto nikawalea.
Su, Hakuna msichana mimi nimekuwa nikiappreciate kwa maisha yangu kama wewe, lakini uliamua kuni repay aje?
Ah, ni pole basi.
Kindness yangu yote, kila kitu yangu yote yenye niliamua ku extend to you, uliamua hiyo haifai. Umepatana na kijana ako na six pack, ukaamua ni mimi ni takataka, utaki mambo yangu tena, so
Acha hebu tusikie daktari anasema aje.
Nadhani hiyo maneno wanaweza wataongea wenyewe kifamilia, iwapo watarudiana ama kila mtu ataishi maisha yake. Wataongea wenyewe, watajua venye utajipanga. Ila mimi nifurahi sana nimefanya kazi yangu.
Oh, so wataongea wao wakiwa wawili, si huku tu.
No.
Mimi kusema ukweli mimi
Joe.
No talking.
Nimeongea sana.
Imeisha. Imeisha.
Jeff, umekuwa nimeongea tangu nishuke airport, nimekuwa tu nikiongea.
Ah, hiyo sasa Sasa unajua yeye ndio
Saa hii ni mambo, ni time maybe ya vitu zingine. Kwanza nataka tu ni kae na watoto wangu kwa nyumba yangu, ni feel at home kwanza, nichukue time nijifikirie.
That is what is important.
Oh.
Yes.
Ah, hiyo iko sawa basi, utajifikiria maybe.
Basi pia mimi naomba niongee jamani, Joe, tusamee tuliokufanyia nini, jua tu ni wanadamu. Hata mimi basi mama mkwe nilikuzalia mtoto, mtoto akakuzalia watoto mpaka unaitwa baba na mimi naitwa shosho. Si at least tu hata unifungulie biashara ama unigee kitu kidogo. Kuwa tu na roho ya ungwana, Joe.
Sasa hii kiburi ishateremka.
Sio kiburi, hatukuwa na kiburi. Pia nyinyi mlikuwa mnatukandamiza, lakini walikuwa
Mlikuwa mnakandamizwa kivipi? Ndugu yangu alienda nje akafanya, yani mpaka mkafanya akafanya the
unthinkable. Aliweka msichana wako the safest and the bestest life anaweza taka. Alafu saa hizi kiburi imeshuka. Nyinyi hata unajua nyinyi watu, wacha tu nitumie jina, nyinyi ni wajinga. Kwa sababu kama mnadhani juu bro yangu amerudishiwa kila kitu mtaingia hapo, kumaanisha bado tu mko hapo after money. It is not after love. It is money. Sasa fanya hivi mama, wewe na msichana wako tushawanawa sisi. Atukatae, wewe bado ni nyanya ya watoto wa ndugu yangu. Naye bibi anaweza enda hata kwa wa kwanza kuachwa. Hata ndugu yangu sasa anataka kwanza atulie. Ile mambo yenye mmempitisha ilikuwa mingi sana.
Wacha tusikie kutoka kwa Henry. Henry sasa. Henry
Unaona venye amenyamaza.
Henry. Ukaje?
Sasa unaniuliza niko aje au unaona niko aje? Ni swali gani unaniuliza? Unaniuliza tu kunipima ama?
Ah, si hivyo. Unajua ni venye. Okay.
Bro, Iza. Iza. Hey babe, for real, for real unadai kurudi huyo jamaa juu ya nyumba na hizo vitu zote. After all that time tumespend together. Umenishangaza, baki na yeye, lakini najua atakuacha. Mimi nimeishia na usiniulize niko aje.
So acha tusikie.
Lakini mazee, msikue hivyo. Mpaka mnipanga mnikosanishe na sister yangu, my only sister.
My blood sister.
Hapo ndio mliamua sasa, mkifika hapo lazima sasa, eh?
Lazima tujue venye tutakota.
So seriously.
Acha nikae hapa katikati.
Unajua walikuwa wanapendana na sasa hiyo wanakosana, hiyo kukosana na wala kupendana sisi hatuhusu. Sisi kitu ya maana bora tumeshapata kile kitu tulikuwa tunataka.
Tunataka
Wakitaka wakosane, wakitaka warudiane,
Hiyo ni mambo yao ya familia.
mambo yao ya kifamilia.
Si amesema ati ameenda, wacha aende. Hiyo shauri yake. So long as ameleta ile kitu tulikuwa tunataka, sisi hatuna shida.
Na pia unajua wanaweza kutafuta maybe kama wako na shida yoyote ile unaweza wasaidia, si ndio?
Mimi ukiwa na shida yoyote pale popote utakuwa, ukinitafuta mimi nitakufanyia kazi. Sehemu yoyote nitakuwa mimi nitakufanyia tu kazi. Haijalishi uko wapi ama haijalishi mimi niko wapi.
Yeah, wow.
Na nashukuru sana ndugu yangu hapa hivi. Leo najua atalala na furaha. Hata akijipanga kurudi, alikuwa amesema ati anajipanga kurudi. Akijipanga kurudi, ataenda akijua nyumbani ama nyuma, ameacha kila kitu kikuwa sawa. Lakini saa hii angalau atalala kwa nyumba yake na atakuwa na furaha sana, na hata angalau mwili yake itarudi. Unajua mwili yake imeishaisha maana kukaa na stress na mawazo mingi sana.
No, at least daktari amesaidia Joe.
Asante sana.
I know Joe saa hii najua umefurahia sana.
Hey, Mi sijaifurahi hivi.
Yeah.
Eh? Wewe una imagine kitu ume work for. Inanyang'anywa tu hivyo. Ni kama mtu ajiwezi, ni kama mtu hana akili jameni. Eh? Ah, mi sikuwa, kusema ukweli sikuwa ifikiria nitahitaji usaidizi kama hii ya leo yenye daktari amenipatia. But kenye naweza sema ni namba ya daktari saa hii ni speed dial. Inakuwa speed dial in case ni need tena. Ai.
Pigia tu simu.
So
Pahali popote, saa yoyote mimi nitapatikana.
Sasa.
Wow. So daktari amesema kama unahitaji usaidizi wake you can call him. Na tukitoka tukimaliza hapa mtamuomba namba yake, anaweza wapea. Ya, mnaweza mpigia.
Tukitoka hapa, sijui sasa ndugu yangu ama kijana yangu hapa ataamuaje. Sijui wataamua kurudiana, lakini si wenyewe watajua. Unajua ni wenyewe wanajua venye walikutana, wakaanza kupendana. Lakini mimi nitakushughulikia, nitakuweka kinga kwa familia yako. Hakuna tena jambo baya litafanyika. Nashukuru.
Haya.
Yeah.
Sasa Joe, hebu nikuulize.
Niulize.
So mimi niliokuchiti ni huyo mtoto wangu.
Eh.
Sasa wewe ukinionaje? Mimi si unaona bado mali safi?
Mama jamani.
Angalie, mimi naweza kutunzia hao watoto.
Mama usiwe hivyo.
Yaani mama.
Siwe hivyo kabisa. Unaye babangu kule. Mimi jamani niwachie huyo mama tafadhali. Acha tuende tu
Ah, acha.
Uamuzi wake. Joe, nimekuuliza.
tusemezane kule tuongee mambo yetu. Ah, mama jamani utanifanyia hivyo.
Mam, hiyo kusema ukweli hiyo ni line hatuta cross.
Joe.
Hiyo hatuwezi.
Kidogo, acha tusikie
Jamani.
Kijana yangu Joel,
daktari.
Eh.
baada ya hapa nikidhani kuna ushauri ambao nitakupa.
Ndio.
Unajua ni vizuri sana pia kufanya maamuzi.
Eh.
Usifanye tu maamuzi juu ya kufanya. Lazima ikuwe maamuzi ya busara.
Mm.
Unaweza jikuta tena kwa hiyo situation na haifai ijirudie tena. Sawa. Baada ya hapa nitafute. Sawa.
Eh, Ni sawa sawa. So tutachia hapo. So to our viewers, in case you need any help, you can also contact us. Unaweza contact daktari, daktari atapeana namba yake. So ndio pia kama wewe uko na shida, you can reach to him. Si lazima ikue face to face, anaweza kushughulikia hata ukiwa mbali. So
Sasa kijana yangu, si mimi nimeshakamilisha kazi yangu. Unajua kuna sehemu, kuna watu wengine na nilikuwa nataka kwenda kushughulikia kidogo. Sijui kama mnaweza niruhusu nikakimbia huko ama tumalize kwanza.
Ya, tushamaliza.
Daktari, wewe kile umesema is law. Vile tulisikizana itaenda hivyo. Like hakuna kitu ingine. Wewe ndio wewe. Haya, sawa. Na kama kuna watu wengine wanakuhitaji, ni sawa pia hao wasaidie leo.
Mimi najua ni furaha yangu sana nikisaidia watu. Maana najua Mungu pia atakuja kunilipa na mazuri mbeleni.
Ni sawa sawa. So to our viewers, tunashukuru sana. So in case you have an issue, you can reach me. Kuna hiyo namba yenye iko hapo hivyo na anaweza kusaidia pia kama unahitaji msaada yoyote. So asanteni sana.